BMG pamoja daima.
Mimi ni mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Nyamagana. Leo tumekusanyika kwenye hafla fupi kwa ajili ya kufanya maombi. Maombi kwa ajili ya nchi, maombi kwa ajili ya utawala, lakini pia maombi kwa ajili ya kumwombea mwenyekiti wetu afya, kuzima, lakini pia kwa kile ambacho kipo mbele yake ili Mungu akasimame. Tunaamini Mungu wa Israeli, tunaamini Mungu wa Abrahamu, tunaamini Mungu wa haki. Mungu ni Mungu wa dini zote. Leo tumemuomba mtumishi wa Mungu Baba Amos, Baba Askofu Amosi, ili aje atatufundisha maandiko machache kama wana wa Mungu, alafu kisha atatuongoza kwenye maombi. Kwa tunaye mbele yetu pia mtumishi wa Mungu mchungaji atajitambulisha jina. Baada ya kujitambulisha jina atatusalimia, atatutia moyo kidogo, lakini pia baada ya hapo tutamwomba Baba Askofu kwa sababu ana safari nyingine ya kuongoza msiba. Baada ya hapo sasa atatuingiza kwenye neno.
Kama alivyosema mwenyekiti, nilikaribishwa na katibu wetu wa kanda, katibu wenu wa kanda Obadia, akiniomba kwamba mna maombi kuombea nchi, kuombea mambo mbalimbali mlionayo. Sasa mimi nakaribishwa katika maeneo mbalimbali kuomba kwa sababu maombi hayazuiwi. Siku chache zimepita wakati wa ziara ya Mama Samia niliombwa kufanya maombi, nikaomba pale Benki Kuu, nikaomba Busisi na nikaomba Fela. Lakini pia wakati wa kampeni mliwahi kunikaribisha kuomba Furahisha wakati Tundu Lissu alikuja. Niomba tena siku nyingine Nyakahoja. Naomba kwenye kura za maoni za kata za CCM. Sisi ni watu wa watu wote, bila kubagua, kwa sababu sisi sote ni Watanzania na Mungu ametupa jukumu hilo la kiroho. Sasa nilikuwa nimeandika maneno mawili matatu ya mistari ya Biblia. Unajua sasa sisi ni watu wa Biblia, lakini sasa kulingana na muda hata siwezi nikayataja sana, lakini nisome tu andiko moja ambalo liko katika kitabu cha Isaya sura ya 37 kama sio 38. Alafu basi mimi niendeshe maombi ya kuombea taifa letu kwa ujumla, kuombea amani na utulivu, ili Mungu atusaidie tuweze kuendelea vizuri, si ndio? Lakini poleni, nilikuwa nawaambia wapendwa kule ndani, hakuna mtu yeyote mwenye akili ambaye anapigana na hewa au anapigana na kitu kisicho na maana. Ukiona kitu chochote watu wanapigana nacho, wanashambuliana nacho, maana yake ujue hicho kitu kina maana. Unajua akipita hapa Hashim Rungwe akapita na MBOWE hapa, utaona tu defenders zinamchukua MBOWE. Hazitamchukua Rungwe. Kwa nini MBOWE? Kwa sababu ana kitu kingine cha ziada. Hakuna mtu anapigana na hewa. Lakini pia nikawaambia kama mnadhamiria kufanya jambo lolote linalohusiana na ukombozi, kuleta haki, kuleta amani, kukomboa. Kukomboa kunaambatana na damu. Niwa ni mhubiri. Sisi tunajiita Wakristo kwa sababu kuna damu ilimwagika. Mganga akitaka kufanikisha jambo atatafuta damu ya ng'ombe, ukikosa atasema mbuzi, ukikosa atasema kuku, angalau ataishia hata kwenye kadamu kanjiwa, lakini lazima apate kadamu. Sasa wakati mwingine mnapopigwa na damu zinatoka, ndio mnaelekea kwenye ukombozi wenyewe.
Amina.
Hiyo ni tafsiri ya kibiblia kwamba hakuna ukombozi wowote. Lakini pia kuna neno la Kiingereza wanasema quitters never win, the winners never quit, kwamba wanaokimbia hawajawahi kushinda na wanaoshinda huwa hawakimbii. Kwa hiyo mimi niwatakie tu baraka za Mungu, niwatakie ushindi, niwatakie ushindi katika mambo mbalimbali.
Na taifa hili ni la kwetu, na nia yenu ya ndani, Mungu huwa anabariki nia ya ndani. Nia ya ndani ikiwa njema, Mungu anaibariki. Nia ikiwa mbaya, Mungu haibariki. Sasa kama nia yenu ni njema, niliona mimi napenda kusoma maneno ya kwenye magari. Niliona gari lingine imeandikwa nia njema hailogwi. Kuna mwingine labda alishaona. Kwa hiyo kama nia ni njema, basi Mungu ataibariki. Sasa mimi nikianza kwenda kwenye maandiko nitachelewa. Nitachelewa, lakini Biblia inasema haki huinua taifa, lakini dhambi ni aibu ya watu wote. Sasa kama mnasimamia haki, taifa letu litainuka. Tuombee watawala, tuombee viongozi wetu, tuombee rais. Mungu ampe hekima. Mungu ampe hekima na hata ampe washauri wazuri wanaoweza kumshauri vizuri. Nafasi hiyo ni nafasi kubwa, unaongoza watu wote wanaokupenda na wasiokupenda, vyama vyote, Watanzania wote. Kwa hiyo jukumu hilo ni kubwa, lakini tuliombee pia taifa letu ili liwe na amani na utulivu. Matukio kama haya ya kuuana, ya kukamatana, ya kufungana, ya kufanyaje, yanasababisha tension kwa watu. Yanasababisha tension kwa watu, watu wanaacha kufanya shughuli zao vizuri. Kwa hiyo ni kumwombea pia kiongozi wa nchi, Mungu ampe hekima na ufahamu na maarifa, na washauri wake pia wawe washauri wazuri watakaotuunganisha. Tutaombea viongozi wetu wa nchi kuanzia rais mpaka wa ngazi zote, ikiwa ni pamoja na viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa pia. Tutaombea majeshi yetu ya ulinzi na usalama watende haki. Siku moja nilikuwa nafundisha juu ya maombi, nikafundisha hata nilimpa ile nani katibu mkuu wa CCM, nikakumbuka nikafundisha njia 20 za jinsi ya kuombea moyo wa nchi. Moyo wa nchi. Kwa hiyo hatua ya kwanza tunamwombea kiongozi wa juu wa nchi. Kiongozi wa juu wa nchi ni jambo kubwa sana. Jambo kubwa sana. Yaani akiondoka ghafla, mimi nashukuru Mungu taifa letu Mungu amelishika sana. Akiondoka ghafla, nchi zingine wanapigana, wanauana na hivi. Kwa tunaombea vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, vikikengeuka hivyo hali inaweza ikaharibika, si ni kweli? Kwa hiyo hata mkiomba nyumbani unaviombea. Unamwombea rais hata kama hukumchagua au humtaki, lazima umuombee. Huna choice. Maana akiamua leo kwamba wote tufungiwe ndani, tunafungiwa ndani. Kwa hiyo ana nguvu kubwa, anahitaji Mungu ampe hekima kubwa katika kuongoza. Ni sawa watu wa Mungu.
Amina mtumishi, ombea na wasaliti mtumishi.
Na
Ombea na wasaliti.
tunawaombea nini sasa?
Wasaliti ambao wanatusaliti.
Wasaliti hawataisha toka wakati wa Yesu Kristo.
Walikuwepo.
Tena yule aliyekuwa rafiki yake akamchagua miongoni mwa 12 na alienda kufunga usiku kucha. Mimi najiuliza kwa nini alifunga Yesu akachagua na wakumsaliti? Alimweka na huyo ili abadilike. Kwa hiyo hawa hawataisha mpaka tu hata kwenye familia yako pale una watoto 4 5, mwingine anakusaliti. Hekima katika kusimamia taifa limegawanyika, wengine wanakataa chanjo, wengine wanakubali, wengine hawaelewi. Lakini wewe unayo hekima. Pamoja na yote yanayoendelea, tunapomwombea rais, tunapoomba hekima, tunapoomba uzima, tunapoomba neema, pia Bwana wa majeshi, tunaomba kwa ajili ya kiongozi, kwa ajili ya MBOWE, kwa ajili ya washtakiwa mbalimbali, watu walioko magereza, wale walioko mahabusu, tunawaombea afya Bwana, tunawaombea uzima. Kama kuna maonezi, kama kuna hila, kama kuna jambo lisilofaa, Mungu wewe unawapigania, maana unasimama katika haki. Lakini Bwana, kama hakuna haki, kama kuna maonezi, kama kuna hila, bado wewe ni Mungu unayeweza kutetea watu wako. Katika jina la Yesu tunaomba baraka kwa ulinzi, tunaomba neema. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya taifa letu.
Amen. Amen.
Tunakushukuru kwa ajili ya ulinzi.
Amen.
Tunakushukuru kwa ajili ya neema.
Amen.
Tunakushukuru kwa ajili ya watawala wetu.
Amen.
Katika jina la Yesu, tunamleta mikononi mwako rais wetu.
Amen. Amen.
Tunamleta viongozi wote mikononi mwako.
Amen.
Tunaleta wakuu wetu wa mikoa mikononi mwako.
Amen.
Na wakuu wa wilaya mikononi mwako.
Amen.
Na bunge la Jamhuri ya Muungano mikononi mwako.
Amen.
Uwabariki.
Amen.
Uwalinde.
Ulinde taifa letu na mipaka yote na nchi yetu ikawe salama, ikawe na amani, ikawe na utulivu. Sasa e Bwana, tunamleta mtumishi wako mwenyekiti wa chama MBOWE katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea afya yake ikaimalike na awe mzima, pamoja na viongozi wengine waandamizi katika jina la Yesu. Wape afya, wape uzima pale anapokuwa mahabusu, mkono wako umfunike. Tunaombea vyombo vya maamuzi, mahakama zetu zote, zile za rufaa na kuu na zingine zote, wanapoamua wakaamue kwa haki, wanapotenda wakatende kwa haki, katika jina la Yesu. Baraka za Mungu ziwe juu ya taifa letu na ziwe juu ya viongozi wetu. Waepushe na mikosi, waepushe na balaa, usaliti wa kila namna, mauaji, vita na mambo yasiyofaa. Bwana, tunayakataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunamuomba afya, tunaomba uzima, tunaomba ulinzi, tunaomba amani, tunaomba utulivu katika taifa letu. Tunajiacha mikononi mwako tukiamini ya kwamba wewe Mungu umetusikia, wewe Mungu tatulinda, wewe Mungu tatuponya hata na janga la korona katika taifa letu. Mungu tatuponya katika jina la Yesu. Tunakataa maonezi, tunakataa mashambulizi, tunakataa hila na mambo yote yasiyofaa. Tunalikabidhi taifa hili katika mikono yako, liwe na amani, liwe na utulivu, liwe na upendo, liwe na ushirikiano. Na wapendwa wanapoendelea na kikao chao, na waacha mikononi mwako katika jina la Baba. Tunakataa hila za adui shetani, zishindwe katika jina la Yesu, zishindwe katika jina la Yesu. Lakini baraka ya Mungu ikawe pamoja nasi katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen.
Naitwa Mbutusio Alinanine Mwakihaba. Mimi ni mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Nyamagana. Leo tulikusudia kuitisha au kufanya maombi ya wadau na wanachama mbalimbali, wapenzi, lakini pia wale wenye mapenzi mema na nchi. Kwanza kuiombea nchi ili tupate taifa lenye kujali haki, haki kwa raia, haki kwa viongozi, haki kwa utawala, lakini haki kwa kila mmoja. Lakini pia tumekusudia kuombea amani, amani kwa nchi, amani kwa watawala, lakini amani kwa taifa. Na tumefanikiwa tukawa tumewasiliana baadhi ya watumishi mbalimbali wa dini mbalimbali, na bahati njema leo tukapewa ratiba ya Baba Askofu Amos ili kushiriki pamoja nasi katika maombi haya, na ametuongoza. Kwa lengo kubwa lilikuwa ni kufanya hivyo, lakini si hivyo tu, tumefanya hivyo pia kumwombea mwenyekiti wetu wa taifa. Siku alipokamatwa, alikamatwa dakika chache pamoja mimi, Mheshimiwa John Heche, mbunge mstaafu wa Tarime Vijijini, katibu wetu wa kanda na viongozi mbalimbali pamoja na wanachama. Kwa alipoondoka siku hiyo tuliachana naye ikiwa usiku majira ya saa 8:20. Sisi tulikuwa tumetoka kula chakula tu, lakini bahati njema hatujui tulivamiwa na hatimaye tukakamatwa na kuwekwa kizuizini. Mwenyekiti hatujakutana naye wala kusikia sauti yake tangu usiku ule saa 8:20. Kwa hiyo tukasikia pia ana afya si njema, lakini pia tukaona mambo mbalimbali na mwisho wa siku akapelekwa kupandishwa mahakamani, jambo ambalo tunakinzana lakini tunalaani sana kwa mwenyekiti kukamatwa akiwa Mwanza na baadaye akapewa kesi ya ugaidi, jambo ambalo sisi kama wanachadema lakini pia sisi kama wananchi tunapinga na tunalaani vikali. Lakini pia tuseme tunalaani sana jeshi la polisi kutumia nguvu kubwa, ama kwa tuhuma za uongo au tuhuma za kupika, tunalaani sana. Tumuombe IGP Simon Sirro kutumia weredi, mafunzo aliyofundishwa na walimu wake, Naye ashushe chini mafunzo hayo ili wale walio chini yake wakatekeleze yale waliofundishwa. Wakati fulani mimi niko pale kwa ajili ya mahojiano. Tumekamatwa kama kuku ndani ya gari tukiwa na Mheshimiwa Heche, watu wawili. Lakini tunaambiwa tulikuwa tunapanga maandamano. Kwenye gari unapanga maandamano. Saa 8 usiku tumetoka kula kuku. Jambo ambalo ilikuwa naona la hovyo sana. Lakini si hivyo, watu wakakamatwa, pelekwa huku. Maombi yetu sisi makubwa sana ni lengo kubwa la msingi, kama nilivyosema kwamba tulikuwa tunaombea haki katika taifa, kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama, lakini vyombo vya sheria, wote watoa haki.
Turudi hapa.
Tunaomba Mungu akaingie kwao, wakumbushe ule weledi waliosomea, wakautekeleze vilivyo, ili haki katamalaki kwa taifa. Yale ambayo maagizo, lakini namna ambayo ya kupika mambo mbalimbali, si tu kwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, bali kwa wananchi mbalimbali wenye tuhuma mbalimbali. Mtu akifikishwa mahakamani akafikishwe kwa tuhuma zake ili akaweze kuzijibu huko.
Kwa majina yangu naitwa Yasinta Jereman Wanchelele, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji BAWACHA jimbo la Nyamagana na ni mama wa Mheshimiwa John Justin Pambalu ambaye ni mwenyekiti wa BAVICHA Taifa la Tanzania. Lengo mahususi la kuwa na maombi siku ya leo, sisi tunaamini katika Mungu. Tunaamini kwamba mamlaka zote zinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Tunaamini ya kuwa Mungu ndiye anayetuwezesha kufanya mambo yote tunayoweza kuyafanya tukiwa hai hapa duniani, na tunayafanya kwa ajili ya kusudi la nani? La Mungu. Kwa maana anapotupa nafasi ya kutumika, tunapaswa kutumika ili Mungu apate sifa, ili Mungu apate kutukuzwa na si vinginevyo. Tunapoona mambo yanakuwa ndivyo sivyo kwa wale ambao wamepewa mamlaka ya kuwatumikia watu, sisi tunarudi kwa Mungu. Mungu aliyewapa nafasi hizo ndiyo muhukumu wa nini? Ndiyo muhukumu wa haki. Kwa hiyo tunamsihi Mungu mwenye mamlaka yote asimame kwa ajili ya kulifanya taifa hili la Tanzania likaishi katika ule upendo, umoja na mshikamano kama tuliokuwa nao tangu awali. Maana ni miaka kadhaa tumeishi wa Tanzania tukiishi kama ndugu, tukiishi katika upendo. Hatukuweza kuishi katika hali kwanza ya kuogopana, kutengenezeana visasi, haikuwahi kutokea. Kwa hiyo tumeandaa maombi haya maalum ili kumuomba Mungu aingie ndani ya kila mtu. Maana kila mtu ana nafasi ya kusimama kwa nafasi yake kufanya kile ambacho Mungu anafanya atende, kwa sababu sote tumewekwa kwa kusudi la nani? La Mungu, wala sio kusudi la mwanadamu. Sawa, tunaweza kuwepo chini ya viongozi, tunatii mamlaka zilizoko juu, lakini mamlaka zile tunazitii pale ambapo tunampa Mungu nafasi ya nini? Ya kwanza, sio kumpa mwanadamu nafasi ya nini? Ya kwanza. Ndio maana leo tukaona ni vyema kutokana na hili lililotokea juu ya kukamatwa viongozi wetu, mwenyekiti wetu wa chama Freeman Aikaeli Mbowe, na kupewa hizo tuhuma ambazo zinamkabili, kitu ambacho haijawahi kusikika hata siku moja katika maisha ya Watanzania. Kwanza Mr. Mbowe amejihusisha kwa jambo lolote, lakini leo ndivyo amewezeshwa kupewa tuhuma. Tukasema tumrudie Mungu aliyemuumba, aliyempa mamlaka, maana yeye mwenyewe anasema katika Yeremia 1 sura mstari wa 7 kwamba kabla sijakuumba na alikujua, kabla sijakutoa tumboni mama yako na alikutakasa ili ukawe nabii na mfalme wa nini? Wa mataifa. Kwa hiyo kama Mungu alimuumba Mbowe akampa mamlaka aje kuwatumikia Watanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lazima tumuulize Mungu ni wapi amekosea, na kama hajakosea kwa nini mwache mwenye haki aendelee kuteseka? Kwa hiyo sisi tunamlilia Mungu ili Mungu aliye hakimu wa haki ashuke akahukumu kwa haki kutokana na tuhuma zinazomkabili Mheshimiwa Mbowe pamoja na viongozi wengine wapenda haki ndani ya taifa hili la Tanzania. Na ni sisi sote ni Watanzania, hakuna aliye mkimbizi katika taifa hili. Kila mtu anayo nafasi ya kuongoza kadiri Mungu alivyomkusudia. Kwa hiyo tunapozuia makusudi ya Mungu juu ya wanadamu aliowaumba, tunakuwa tumemkosea Mungu. Ina maana tunamkosoa Mungu. Kwa hiyo tusifike mahali tukaingilia nafasi ya nani? Ya Mungu. Tumpe Mungu afanye kazi kama alivyokusudia juu ya watu aliowaumba kwa mkono wake. Asante.
BMG,